Dunia ya leo yataka uombe wapone,
The present world is seeking for prayers and healing only.
lakini mambo yao hawataki mtu ajue.
But they don't want anybody to trespass their ways.
Wanaweza kupona kweli, lakini kwa sababu umeficha,
He can be healed, but because you've hidden something here,
hizo rehema hazitaendelea.
the mercy won't be continued.
Haleluya!
Hallelujah.
Umeficha, umeficha hizo rehema hizo.
You've hidden. You've hidden the mercy.
Haleluya!
Hallelujah.
Mashetani atasema, oh, ameomba, haya mwacha.
The devil is saying, now he has prayed, fine.
Maana ukiyatajia jina la Yesu anaogopa.
Because when you mention the name of Jesus, they'll fear and move away.
Lakini hiyo pastor akiondoka anasema ni kama mainzi vile umebeba kikapu na kuna kitu inanuka hapo ndani.
But when the preacher goes away, they'll say the devils will come. Now, like the flies are carrying a basket with you, and there's something rotten and smelling in that basket.
Nakuja huu yameweka hapo.
The flies will come on your head, but when you chase them away with the leaves, they'll stay, they'll go and land somewhere.
Lakini ukiyafanya hivi na majani huu, oh, yaenda kutoa tena kwa matawi. Lakini wanasema hau na harufu iko pale, wanakuja tena oh,
But they say, how again? And there's something stinking here. They'll come back and the flies and hang on you.
wanasema hau anatufukuza kivipi huyu?
They say, how is he chasing her away?
Lakini hili kapu hili ili wasitue tena, ni utoe vile vya kuoza utupe kando.
But this basket here, for them not to land them, you have to take everything rotten away from that basket.
Haleluya!
Hallelujah.
Basi hayatui mahali hakuna harufu ya kuoza.
That is it. They'll never learn where there's nothing odorous.
Ndio njia ya kuwa safi.
That is the way to be clean.
Haki iliwekwa na Mungu ni kuungama dhambi na kuacha, kuungama dhambi na kuacha.
The right was set by God. Confessing and forsaking sin, confessing and forsaking sin.
Haya, wewe sema mtu kama mimi na mtu kama mimi na elimu zangu kama hizi na master zangu kama hizi na madigrii yangu kama hii na Amerika yangu ile nilienda.
Now you say one and one like me, with my education here, and with the master's level I have, and with the degree I have, and how far I went to America.
Haleluya.
Hallelujah.
Dhambi iko hata Amerika,
Sin is even in America.
iko dunia nzima hii.
It is in the whole world.
Zinaa.
Adultery.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata ukiona mtu amevaa koti lake anatembea tu,
When you see one with a coat walking majestically, people to see him.
watu wamuone. Tena utaona katikati ya wanawake ndio anainama kabisa,
And where women are now, you are really, maybe he doesn't have even a shilling in his pocket.
na pengine hana hata shilingi. Ili useme kuna ofisa pale, ni mfuko umejaa manoti mno, ndio
At least you say there's an officer, a pocket is full of.
wengine utamaa anatembea hivi.
Now you see him marching and marching majestically.
Niliona mmoja nikasema yule atafika saa ngapi kwa anakoenda. Nilimwona si mbali hapo barabarani.
I saw one, then I was surprised. What time will he get home?
Kiburi na lengo ni zinaa.
Pride. And he's aiming at adultery.
Umshangae.
You get surprised with him. How much is marching? Marching and walking. You know, hallelujah.
Haleluya. Zinaa si lingine, wasichana wamshangae, waone pale kuna masters, professor.
Adultery. Nothing else. They got to be surprised with him. And feel there's a master's level here. There's a professor here.
Professor hatembei kama wengine.
Professor doesn't work like any other professor here. Really?
Shetani ni muongo.
The devil is a liar.
Haleluya.
Hallelujah.
Na pengine suruali hata ameomba ndugu yake.
Maybe borrowed a trouser from his brother.
Hiyo suruali yenyewe amevaa ameomba ndugu yake,
The trouser he had maybe borrowed from his brother because he's not even employed.
maana hana hata kibarua. Tena kwanza angaa biashara ya hoka anasema ni ujinga.
At least starting a hawking business, he's waiting for a white-collar job and he doesn't have that opportunity.
Anangojea kazi ya masters na masters haifanyi kazi. Badala ya angaa afanye tu biashara ya kuuza vitu, hiyo masters itakuja, anasema ni ujinga.
Instead of doing something, at least hawking around, the masters will come tomorrow. He said that is stupidity, hawking things around.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio muwe humu.
That's why be here.
Baba missionary alifunuliwa siri ya kuokoa mwanadamu dunia hii.
The founder father was given a secret to save human beings on this earth.
Wanadamu wawe salama, Mungu awarudie, tuitwe wana wa Mungu kwa kutenda haki.
Human beings to be saved. God to return unto them and become the children of God through doing righteousness.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio anasema matumaini yao wasio haki kutapotea,
That's why he says, the hope of the wicked will perish,
lakini kutarajia kwao wenye haki
but the hope of the righteous
kutakuwa furaha, kutakuwa furaha, kutakuwa furaha, kutakuwa furaha, kutakuwa furaha, kutakuwa furaha, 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 furaha.
will be gladness. Shall be gladness. Shall be gladness. Shall be gladness. Shall be gladness. It shall be gladness and gladness and gladness.
Haleluya, haleluya kabisa, kutakuwa furaha.
Hallelujah. Hallelujah. Very true. It will be gladness.
Kinasema chuo, wapeni watu wote haki zao, astahilie hofu hofu, astahilie heshima heshima.
The Bible says, render all their dues. One deserving fear, fear. One deserving honor, honor.
Mko mahali kuna ndugu amewekwa, yeye ndiye kiongozi pale,
You are in a place and a brother is said to be a leader somewhere.
mpe haki yake.
Give him his right.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata kama jambo kombo umeliona, mwambie yaonekana yule yule haendi sawa yule.
Even if there's something wrong you've seen, but again, you don't need to mock him or gossip him.
Kuna wengine wana kazi nzuri lakini hawana utaratibu.
There are some who have good work, but they're not noble.
Lakini kumpa mwingine haki yake hawataki.
But rendering one their right, they don't do.
Lakini wewe utafika mahali unataka upewe haki yako.
But you will get to a point you want to be rendered your right.
Mtu wa dharau.
One of these places.
Haleluya.
Hallelujah.
Utatarajia mengi, amani nyingi ije, lakini kwa sababu humpi mwingine haki yake.
You will anticipate for much, a lot of peace to come your way. But because you don't render the other his right,
Yusufu alipompa mama yule haki, haki haikuwa haki mke yule wa Potifa kuzini na Yusufu, ni mfanyakazi wake.
when Joseph gave this mother the right, it was not right for this mother here, Potiphar's wife, to commit adultery with Joseph, her own work, her own servant here.
Yusufu akasema hapana, haiwezekani.
Joseph said, no.
Mimi na mamlaka kweli ya kufanya lolote lile, kazi zote zile, bosi amenipa mamlaka ya vyote, lakini si wewe.
I have the authority upon everything, all the works. The boss has given me authority, but not you.
Si haki, si haki, si haki. Mama akasema hapana, akatoroka.
It's not right, mama. Then he fled away.
Kumbe ametenda haki, ijapo alifungwa kwa kusingiziwa.
So he had done what's right. Though he was prisoned and slandered in the prison,
Tena Mungu alifanya njia akatoka jela.
again God made a way to get him out.
Mungu alifanya njia.
God made a way to get him out.
Tarajio la Yusufu ilikuwa ni kuwa na madaraka, apate ukubwa.
His anticipation was to have a rank and be a senior person.
Haleluya! Kwa sababu ametenda haki, kumpa mke wa mkubwa haki, kutofanya dhambi na yeye, ijapo mama yule alimtungia hela nyingi hata akafungwa.
Hallelujah. Because he did what was right for him to do. Giving Potiphar's wife the right, not committing sin with her. Though this mother gossiped and this mother slandered.
Lakini Mungu anasema matarajio yake mwenye haki yatakuwa furaha.
But God says, the anticipation of the righteous shall be gladness.
Haleluya!
Hallelujah.
Mungu alifanya njia, Yusufu akatoka jela na ndio akafikia madaraka makubwa Misri yote.
God made a way. Joseph got out of jail and he was highly promoted in Egypt.
Misri yote hakuna kitokacho bila Yusufu kusema.
All Egypt, there's nothing going out without the consent of Joseph.
Akaokoa baba zake na ndugu zake kutoka huko.
Then he saved his fathers and his brothers.
Kanaani iliingia njaa,
A lot of hunger came to Canaan.
Yakobo akakimbilia Misri.
They had to flee to Egypt.
Haleluya!
Hallelujah.
Kwa Kanaani huko kuliingia njaa, maana wana wa Yakobo walitenda dhambi kumuwazia ndugu yao kufa Yusufu.
In Canaan, a lot of famine came because the children of Jacob were sinners, thinking ill against their brother to die. That is Joseph.
Kanaani ikaingia njaa.
Then hunger came to Canaan.
Tena wakamuuza kwa Wamisri.
Again, they auctioned him to the Egyptians.
Kukaingia njaa huko Kanaani huko, maana waliacha haki, wakachukia ndugu yao.
Then famine came to Canaan because they forsook righteousness and hated their brother.
Ijapo waliahidiwa nchi ya baraka, iliingia njaa hiyo nchi.
Though they were promised good, famine came to that country.
Yule yule waliyemchukia
The same person they hated
ndiye alikuja kuokoa kesho.
is the one who saved them in future.